Na huu ndio ule ujio wa ile series nzuri kabisa inaitwa Diana. Lazima arudi. Naitambulisha kwako kwa mara nyingine tena nikikwambia kwamba hii si ya kukosa kuitazama. Inazungumzia wale viumbe adimu kabisa ambao Mwenyezi Mungu kawajalia, nusu binadamu nusu samaki. Inaitwa Diana. Lazima arudi. Arudi wapi? Mimi sina mengi ya kusema na kukutanisha na haya machache katika mengi yaliyomo ndani yake.
Hinga lang po ng malalim.
Huyo katika wodi, madokta anamwambia sukuma, jitahidi kusukuma.
Sige po. Sige po.
Alikuwa ni mjamzito. Muda wake sasa umefika wa yeye kujifungua. Kwa hiyo yuko pale kwa ajili ya kumhudumia ajifungue salama.
Palayas pa rin natin.
Tuko na ubibi kwa mara nyingine tena ndani mwa kitu ya nguvu inaitwa Diana. Lazima arudi. Bibi ambaye tumemwona kwenye ile series safi inaitwa Nguva Mapacha, akiwa kama bibi yake na Kevin. Mara ghafla likatokea tetemeko wakati yule mtoto akiwa anazaliwa.
Sige po.
Kulikoni tena?
Pupunta!
Hii tetemeko sio hapa hospitali tu, mpaka baharini kule.
Sige po, dire-diretso tayo.
Hii ni kwa sababu yule mtoto wakati atazaliwa lilitokea tetemeko kubwa sana. Sukuma! Sukuma! Sukuma, jikaze, sukuma. Hawakujali cha tetemeko, waendelea kumhudumia. He?
Ama ng Diyos!
Jamani, kiumbe gani tena?
Bakit, Dok? Anong problema na anak ko?
Dokta, kuna tatizo gani kwa huyo mtoto? Baada ya kuwa amezaliwa mtoto, lile tetemeko likatulia. Dokta alikimbia. Kamwacha yule mtoto na akakimbia nduki. Huyu bwana anakuja kutaharuki. Ni mtoto. Mume wangu niambie. Nini tena? Mke wangu.
Yung anak natin si Rena.
Umezaa mtoto nguva. Nimezaa mtoto nguva? Ndio. Ukiangalia hawa ni binadamu wa kawaida, lakini mtoto aliyezaliwa ni nguva. Je, mtoto katoka wapi huyu? Lakini wao walimpenda. Mama alimpenda sana mwanae, na kifupi ni kwamba walifurahi yeye pamoja na mume wake kumpata mtoto huyu ambaye ni nusu binadamu nusu samaki. Tumia akili nyingi kuitazama hii kitu ya nguvu inaitwa Diana. Lazima arudi. Wapi arudi?